Ushiriki wetu kwa mwaka huu umekuwa tofauti kidogo kwa sababu kwanza mwaka huu tumebebwa sana na kauli mbiu ambayo inasema Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Na kama mnavyofahamu, kituo cha uwekezaji tuna jukumu kubwa la kuhamasisha uwekezaji wa ndani na nje. Kwa hiyo kutokana na jukumu hilo la kituo cha uwekezaji na sisi ushiriki wetu wa mwaka huu tumejitanua kidogo. Kwa hiyo tumeshiriki kwanza kwenye business clinic. Business clinic ni utaratibu ambao umepangwa ambapo taasisi mbalimbali za serikali zimekaa mahali pamoja ili kuweza kutoa huduma ya kutoa elimu, kutoa ufafanuzi, kujibu maswali mbalimbali kwa wawekezaji na wananchi. Kwa hiyo TIC napo na nasi pia tumeweza kushiriki kwa kuweka kambi na kuwa na maafisa wetu mahali hapo. Lakini pia tumeshiriki kupitia banda letu maalum ambao tunashiriki kama wawekezaji wengine, kama waonyeshaji wengine kwa lengo hilo la kutoa elimu, lakini pia kuweza kuwaelekeza wale wananchi ambao wana nia kuanzisha miradi yao ya uwekezaji. Na tatu, tumeshiriki chini ya wizara mama yetu ambayo ni Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, kwa lengo hilo moja la kuweza kutoa elimu kuhusiana na shughuli mbalimbali zinazotolewa na kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo kupitia ushiriki wetu huu tumeweza kutoa elimu kwa wananchi mbalimbali, lakini pia nichukue tu fursa hii kuwajulisha wananchi ambao hawakuweza kupata fursa ya kuja kwenye maonyesho haya kwamba kituo cha uwekezaji kina ofisi za kanda, ambapo kwenye kanda ya kaskazini ofisi za kituo cha uwekezaji ziko kwenye jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo wale ambao watakuwa jirani kwenye maeneo hayo wanaweza wakaenda na kwa ajili ya kupata ufafanuzi au kama wana maswali, ni eneo ambalo litakuwa jirani na wao. Lakini pia tuna ofisi kanda ya nyanda za juu kusini, ambapo ofisi zetu zipo kwenye jengo la NBC huko liko Mbeya, na ofisi nyingine ipo kanda ya nyanda za kanda ya Ziwa, ambapo ofisi zetu zipo barabara ya Uhuru mkabala na jengo la NSSF, na ofisi nyingine ipo Dodoma kwenye jengo ambalo lilikuwa zamani linatumika na halmashauri ya jiji ya Dodoma. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi waweze kutembelea ofisi zetu na kuweza kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali na hasa kazi na huduma mbalimbali zinazotolewa na kituo cha uwekezaji. Na mwisho kabisa niwaombe wananchi kwamba watumie huduma hizi mbalimbali ambazo zinatolewa na kituo cha uwekezaji, na kituo cha uwekezaji ni kipo kwa ajili yao. Kwa hiyo huduma hizi zinatolewa kwa wananchi ambao wana miradi yao na pia wale wawekezaji wa nje ambao wanahitaji kuandikisha miradi yao pia nao huwa tunawaleta. Kwa hiyo tunafahamu kwamba kuna miradi mingi ya Watanzania ambayo imeanzishwa kwenye sekta mbalimbali ambayo kwa hali ya kawaida miradi ile ilipaswa ipate vivutio kidogo vya uwekezaji, lakini labda kwa kutokujua miradi hiyo imeweza kutekelezwa bila kupata vivutio vyovyote. Kwa hiyo tunawashauri wawekezaji wa ndani watumie huduma za kituo cha uwekezaji, waandikishe miradi yao na kituo cha uwekezaji ili waweze kupata cheti cha uwekezaji ambacho kina vivutio vitakavyowasaidia kupunguza gharama zao za uwekezaji. Asante.